Ndugu zangu, tumesimama hapa kwanza kwa niaba ya serikali kuwashukuru sana wenzetu wa Ujerumani, Bwana Harald pamoja na watu wake, wadau wa maendeleo, lakini niwashukuru sana CHMS CMC kwa msaada wao mkubwa wa kutusaidia kufanyika kiungo katika kutuwezesha kupata mafanikio makubwa ambayo tumeyapata. Sisi kama serikali tunatambua jitihada kubwa zilizofanywa na Harald na wenzie katika sekta ya afya na katika sekta ya elimu, haswa katika kata yetu ya Oldonyowas, ambayo sisi kipekee kama serikali tunawiwa kusema kwamba mmetusaidia kutupunguzia changamoto kubwa ambayo ilikuwa pale. Lakini naomba nitoe onyo kwa baadhi ya madiwani wale ambao wanaendelea kutusumbua sumbua kwa sababu ya usiasa wao. Igeni mfano huu mnaouona hapa. Igeni mfano wa mwenyekiti wenu wa halmashauri. Igeni mfano wa baadhi ya madiwani. Na katika hili sisi kama serikali ya wilaya tutaendelea kuhakikisha tunawapelekea wananchi wetu maendeleo. La mwisho nimalize kwa kusema sasa tumepata misaada hii, mkurugenzi pamoja na DMO, hizi ambulance tulizozipata tusifanye kama yale ya Tarime, ambulance kukutwa imebeba bangi. Na huko kwetu si mnajua tuna issue ya Kisimiri juu kule na Kisimiri chini. Lakini toe taarifa tu kule hali iko shwari sasa hivi. Jana tulipita pita huko, bado tunaendelea kupita. Bangi inaendelea kuwa historia. Niwaombe msaada huu tuliopata basi tuutumie inavyotakiwa.
He was appointed recently.
No, I'm very happy to see this, see him in this position. I like that important position, yeah? Young men or young woman, yeah? On this, yeah? Not every time old, yeah? Young, you have power. I'm the old man. My power is finished now.
So hawa Wajerumani walikuwa 11, walianza safari tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2018, na huyu ndiye bosi wao. Wao wana group lao kule Ujerumani wanasema Help na ni Friends of German. Lakini hapa Tanzania wana group lao linaitwa wana NGO inaitwa HMC, Help for Masai Children.
HMC.
Walianza kuingia hapa nchini kwa mara ya kwanza mwaka 2005.
Na tano, yes.
Labda mimi niongee moja kwa waliingia 2005 na wakiwa wanatoa msaada katika sekta ya elimu, afya na maji kule katika vijiji hivyo vya Ngutukoit. Wamesaidia maji katika kijiji chetu cha Rosinoni Juu ambacho katika kata ya Oldonyowas, lakini pia wamejikita zaidi katika kuboresha sekta ya elimu hasa kindergarten. Wamejenga shule 7 za kindergarten na wamechukua walimu wameenda kuwasomesha kwenye kindergarten school huko Moshi. Wapo wanafundisha watoto wa Kimasai katika hizo kata. Lakini waliweza kujenga mwaka 2009 walijenga shule ya nani zahanati ya Oldonyowas pale katika kijiji. Ni zahanati ya kisasa na ina vifaa vingi vya kisasa walivyovileta pia kutoka Ujerumani. Lakini kwa sababu ya jiografia ya ile kata ya Oldonyosambu na Oldonyowas ni kubwa sana, baadaye wakaamua sasa wajenge zahanati katika kijiji cha Rosinoni Juu. Kwa hiyo wakajadiliana na hii NGO, wakaona watafanyaje, wakaamua kwamba wafanye fundraising kule Ujerumani ili wanunue magari. Mwanzoni mimi nidhani magari mapya kabisa, lakini wasema tutafuta magari ambayo ni used kulingana na fedha, maana mapya sana gharama ingelikuwa kubwa sana. Wakishachanga wakifanya fundraising Ujerumani ili baadaye sasa wanunue magari haya matano ambayo baada ya hapo watayaendesha kutoka kwenye mji wake ambako alikozaliwa huyu mzee panaitwa Kanzo mpaka hapa. Kwa hiyo wameendesha, walifanikiwa kule Ujerumani kufanya hivyo, wakapata fedha kidogo, wakanunua haya magari, ambapo ambulance hizi mbili zinakuja kuwa kwenye halmashauri yetu kwenye sekta ya afya. Alafu hizi pickup moja wapo ilikuwa ni makubaliano kwamba itakuwa kwa ajili ya hiyo NGO ya Help for Masai. Alafu hizi pickup nyingine zinakuja mbili zitakuwa za halmashauri.
Kwa hiyo kwa ujumla tuna gari hizi 5, lakini moja ni kwa ajili ya hii NGO ambayo imetusaidia, lakini hizi 4 zitatusaidia sana. Sisi tunadhani hizi ambulance ni za kisasa kabisa hapa Arusha, zitatusaidia katika sekta ya afya. Na hizi gari mbili, moja tulisuggest Mheshimiwa DC tutaipatia idara ya maendeleo ya jamii kwa sababu inayoshughulika na NGO ili iweze kuzunguka zunguka huko. Lakini nyingine pia wameshauri watu wa afya kwamba watakuwa wanaitumia kwa ajili ya chanjo, lakini tunaitumia pia katika kukusanyia mapato ili tuboreshe huduma ya afya, kwa sababu sasa wao walisema watakapo drive kutoka kule wamepita katika nchi 12 na walianza hii safari wamechukua wiki 7, lakini kila kilomita watakayotembea lengo ilikuwa ni kwamba watachangiwa fedha. Na siku alivyokuja ofisini kwangu mwaka 2017 aliniletea hii souvenir. Yeye kule Uingereza, Ujerumani anafuga hawa nani wanaitwa ostrich.
Ostrich.
Nini wanaitwa ostrich, mbuni.
Mbuni, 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 mbuni.
Alinipatia hii souvenir na mimi nikawa nimeitunza hapo ofisini, tukakubaliana kwamba waende wafanye vile.
Erstmal hier.
Basi na sisi tukaamua kusaidia kwa upande wa serikali kwamba tutasaidia kuhakikisha kwamba wanapita njiani. Mr. Shimbo amefanya kazi kubwa sana kufanya mawasiliano katika balozi zetu mbalimbali. Halafu tumeandika barua tumepeleka Wizara ya Fedha. Kwa hiyo serikali inashughulikia masuala ya kodi ili ikiwezekana tupate msamaha wa kodi kusudi haya magari yaweze kutusaidia.